Isije kwa mtoto wako, isije kwa mjukuu wako, isije kwa mtu yoyote ambaye anatokana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Isije kwa mtu yoyote anayetokana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Muganga wa kienyeji hawezi kuzuia hiyo roho ya mauti. Wao uaga wanaituliza. Haleluya. Wanaituliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pekee ndiye ana nguvu ya kuvunja nguvu ya mauti. Yesu Kristo pekee ndiye anaweza kuituliza kabisa mauti isionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kama unajua ama hujui kwenye ukoo wenu, nani anajua kama kwenye ukoo wao kuna mtu aliyewahi kujinyonga akafa, ama kunywa sumu akafa? Bwana Yesu asifiwe. Ama vifo vya ghafla, yani mtu anakufaka tu, mtu anaumwa leo, kesho anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mauti. Na pia magonjwa ambayo iko endelevu, magonjwa endelevu, kwa mfano kisukari, baba kisukari, mama kisukari, mtoto kisukari, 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 kisukari. Ni roho ya nini? Ya mauti. Inatakiwa isimamishwe. Haleluya. Kama mama yako alikufa na kisukari, wewe hautakufa na kisukari kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikufa kifo cha ghafla, wewe hautakufa kifo cha ghafla kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alijinyonga kwenu, wewe hautajinyonga kwa jina la Yesu. Wewe ama uzao wako hamtajinyonga kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kama kwenye familia yenu kuna vitu kama hivyo endelevu. Haleluya. Endelevu. Kama ni magonjwa endelevu, yaani ile magonjwa iko na fulani na fulani kama watu watatu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye ukoo wenu kuna mtu ambaye kwenye ukoo wenu kuna mtu aliye kujinyonga ama aliwahi kunywa, weka mkono juu. Yes. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe haujui siku, yani miaka ya mbele, miaka ya nyuma sana. Haleluya. Inawezekana kuna storia ya mababu kufanya kujinyonga namna hiyo, haujui. Tutaomba sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba sisi wote kuzuia hiyo roho ya mauti. Pia 2023 ni mwaka wenye baraka kubwa, lakini umekuja na roho za mauti. Haleluya. Umekuja na roho za nini? Za mauti. Kitu ambacho nilifunuliwa ni kwamba, yani unajua mwaka huu ni mwaka umekuja zaidi mafamilia ambayo kuna watu waliwahi kujinyonga.